Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Bwana, wiki hii nzima unaweza ukasema ni wiki ambayo imeshikiliwa na mtu mzima kuitwa Mzee Magoma, ambaye huyu ni mzee kutoka pale katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo design kama kwa namna moja ama nyingine watoto wa mtaani wanasema ameliamsha dude. Sasa ni dude gani hilo ambalo ameliamsha? Ni kuhusiana na klabu hile ya Dar es Salaam Young Africans na uongozi wake. Kwa yeye anadai kwamba hafahamu ama haufahamu uongozi wa Engineer Hersi, pamoja na kwamba amesema kwamba hana shida na Engineer Hersi, lakini uongozi wake haufahamu. Sintofahamu mbalimbali zimeweza kutokea pamoja na kesi hizo mbalimbali kuweza kuhusishwa kupelekwa huko mahakamani na vitu kama hivyo. Sasa design kama wiki hii imekuwa ni wiki ya Mzee Magoma na klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa kupitia sakata hilo bwana Waziri Dr. Ndumbaro amejitosa ndani ya sakata hilo ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Sasa ni kitu gani ambacho amekisema Waziri Ndumbaro ambaye yeye ndio anadhamana sasa hivi ya masuala mazima ya kimichezo? Basi nitegee sikio lako kwa uzuri zaidi. Lakini kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi ambaye ninazikusanya taarifa zote za kimichezo na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Alex Mavindi ndiye ambaye nazikusanya taarifa zote za kimichezo na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Unachotakiwa wewe kufanya ni kubonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Sasa bila kupoteza muda ni kwamba siku moja baada ya mabosi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutoa tamko juu ya hukumu ya kesi iliyofunguliwa na wanachama wa klabu hiyo kulikataa baraza la wadhamini na kuweka rehani nafasi za viongozi waliopo madarakani, waziri mwenye dhamana na michezo Dr. Damas Ndumbaro ameamua kujitosa katika sakata hilo. Dr. Ndumbaro ambaye ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo amesema njia sahihi kwa Yanga kutatua migogoro na wanachama wake ni kukaa meza moja na kufikia muafaka. Dr. Ndumbaro amesema hayo baada ya mgogoro baina ya wanachama wa klabu hiyo na viongozi kutokana na hukumu ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ya Agosti 2 mwaka 2023 ambayo imemuondoa madarakani ama imeuondoa madarakani uongozi wa sasa. Sasa hukumu hiyo bwana inatambua baraza la wadhamini wa klabu hiyo kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1968 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2011. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba mimi ni washauri viongozi na wanachama wa Yanga, migogoro haina tija na inarudisha nyuma maendeleo, pia inawaondoa katika reli ya kufanya maandalizi ya timu yenye jukumu kubwa la kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa, yani ligi ya mabingwa ya CAF, alisema waziri huyo na kuongeza, na washauri wakae meza moja na kutatua. Endapo kila mmoja atakuwa anamzungumzia kona yake, itachukua muda kumaliza. Wanachotakiwa sasa ni kufanya mjadala wa pamoja na wajue namna ya kumaliza changamoto hiyo. Hii ndiyo njia bora na sahihi zaidi. Mwisho wa kunukuu. Sasa waziri huyo ambaye ni mwanasheria pia aliwakumbusha viongozi wa Yanga na klabu nyingine kufuata taratibu za kisheria wanapofanya mabadiliko ya uongozi kwa mujibu wa katiba. Sasa nikimnukuu anasema kwamba, na nukuu, Pia viongozi wanatakiwa kufuata sheria, kanuni, taratibu au maagizo yaliyowekwa, yani compliance. Ni wakati wa klabu kufanya kazi zake kwa kufuata masharti na miongozo iliyowekwa na mamlaka husika. Ni muhimu kwa viongozi wa klabu zote, hii itasaidia kuondoa matatizo kama haya, alisisitiza Ndumbaro. Alisema taratibu zipo wazi, lakini inaonekana kufuatwa inakuwa shida, jambo linalotoa mwanya kwa watu wengine kufanya wanayoona yanafaa. Kwa sasa uongozi wa Yanga unasubiri maamuzi ya mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu baada ya kuwasilisha maombi ya kuongezewa muda wa kufanya mapitio ya kesi ambayo maamuzi yake yanaondoa uongozi wa sasa madarakani. Sasa mkurugenzi wa sheria wa klabu hiyo Simon Patrick alisema wamechukua hatua hiyo kutokana na ukweli hawakujua kufunguliwa kwa kesi hiyo hadi kumwalika kwake hadi kuamuliwa kwake na baada ya kukabiliwa ombi lao, kukubaliwa ombi lao. Lakini pia watawasilisha maombi ya kufanya marejeo ya kesi hiyo ambayo ilifunguliwa na Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo dhidi ya wajumbe wa baraza la wadhamini wa klabu hiyo. Hicho ndicho ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba wazee ama mmoja wazee kutoka katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans ameliamsha dude, na hii yote ni kuhusiana na kesi ambayo ilifikishwa mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Agosti 2, 2023 ambayo inauondoa ama imeuondoa madarakani uongozi wa sasa. Lakini ukiachana hiyo ni kwamba wanaohusika na masuala ya kisheria na ndani ya klabu hiyo basi wameomba kupewa muda wa kufanya mapitio ama marejeo ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika ndani ya ishu hiyo ama tatizo hilo ambalo limejitokeza ama limetokea. Hii yote ni unaweza kusema kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho kinawachanganya mashabiki na wapenzi wa soka, kwani ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans hali ilikuwa shwari, kulikuwa kumetulia kabisa, huku usajili ukiwa unaendelea, lakini ghafla bin vu ndivyo ambavyo imetokea kwa sasa. Hali ni kama vile imechafuka fulani hivi. Sasa wanasheria wa klabu hiyo wanaendelea kupambania kuhakikisha kwamba hali inakuwa shwari na klabu hiyo inazidi kufanya yanayopaswa kufanywa na wachezaji pamoja na uongozi. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Anayekuandalia taarifa hizi na kuzifikisha hapo kiganjani mwako si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Hadi wakati mwingine, lakini nikukumbushe tu bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Asante na kwaheri.